بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، ndugu Waislamu, بإذن الله الكريم وتوفيقه وعونه، وإذن الله سبحانه وتعالى aliyemkarimu na kwa taufiki yake na msaada wake subhanahu wa ta'ala, tutakuwa tuna mazungumzo ya khutba, mazungumzo ambayo ni nasaha na miongozo iliyotujilia sisi kupitia sharia ya Kiislamu. Khutba hizi zitazungumzia jambo muhimu sana katika jamii, jambo ambalo tuna wajibu sisi kulikariri, kulizungumza na kulifundisha kwa wingi sana mpaka lifahamike, kwa sababu uharibifu katika jambo hilo kwa wakati huu tuliokuwa nao umekuwa ni mkubwa sana. Tutazungumza sisi katika khutba an auladina, kuhusiana na watoto wetu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupa, ima ni watoto wa kuwazaa sisi wenyewe au watoto ambao tunawalea wako chini ya himaya zetu hata kama hatukuwazaa. Mazungumzo yetu katika khutba yatawahusu watoto. Mada yenyewe ni ni'matul auladi ala al-abai wa wajibuhum fi tarbiyatihim, neema ya watoto juu ya wazazi na wajibu wao hawa wazazi katika kuwalea watoto. Biidhnillahi alkarim tutakuwa na mazungumzo ya khutba kadhaa mpaka insha Allahu taala yafahamike mazungumzo haya na kile ambacho nilikusudia kukisema kifike mwisho. Na khutba hii ya leo ni mwanzo tu wa mazungumzo haya biauni llahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nimependa kuzungumzia jambo hili kwenye wakati huu, jambo la neema ya watoto na wajibu waliobebeshwa wazazi na walezi kwenye kuwalea na kuwasimamia watoto. Tunayazungumza haya kwa sasa kwa kuzingatia kipindi hiki, kipindi tulichokuwa nacho cha kuelekea mwisho wa mwaka, mwaka huu wa kimiladia. Hichi ni kipindi cha likizo. Watoto wengi hupata likizo huko maskuli, na likizo hii ndiyo likizo kubwa ya mwaka. Hupata muda mrefu wa kubakia nyumbani bila kwenda skuli. Kwenye kipindi hichi cha livu au likizo za watoto hufanyika mambo mengi sana kwa watoto hawa. Baadhi ya wazazi hujisahau sana katika vipindi vya likizo za watoto wao, kiasi ambacho baadhi ya watoto huharibika na kuingia katika makundi mabaya katika vipindi vya likizo. Wanakuwa wana faragha, watoto wana muda mrefu, hawajabanwa na majukumu mbalimbali, na mzazi anakuwa anaghafilika. Watoto wanafikwa na madhara katika vipindi vya likizo kwa sababu mbalimbali, kama tutakavyokuja kuona katika khutba hii. Lakini suala la malezi ni kubwa zaidi na ni pana zaidi kuliko kumsimamia mtoto wakati wa likizo tu. Hili nimelizungumza kwa sababu ya wakati huu ni wakati wake. Mwezi wa Disemba huu watu wanafunga shule, watoto wako likizo, kwa hivyo wazazi hujiachia hapo kwa upande wa watoto. Na kuna baadhi ya mambo kama vile wanayafumbia macho tu kwa lugha ya likizo. Nimeyasema haya kwa sababu ya wakati huu tunaelekea huko. Nadhani kuanzia tarehe 5 na kabla ya hapo likizo zitaanza za maskuli. Lakini malezi ya watoto ni zaidi ya kuwatizama watoto wakati wa likizo. Ni maisha yako yote, na watoto wako watakiwa usimamie majukumu yako kama mzazi. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia kwenye Qur'ani suala la faragha, wakati katika suratu Sharh Allah anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Alfaragh. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa idha faraghta fansab. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى في تفسيره، أي إذا تفرغت من أشغالك فاجتهد في العبادة والدعاء. Mtume عليه السلام anaambiwa na Allah, fa idha faraghta, na pindi utakapopata faragha baada ya shughuli zako. Fa idha faraghta, na pindi utakapopata faragha baada ya shughuli zako, fansab, bimaana jielekeze katika ibada na dua. Wa ila rabbika farghab, na kumuelekea Mola wako mlezi, tumaini kwa maombi yako. Wa ila rabbik, na kuelekea kwa Mola wako mlezi, farghab, tumaini kwa Maombi yako, kwamba ukimuomba subhanahu wa ta'ala atakujibu. Kuwa na rajaa hiyo kwa Allah azza wa jalla. Al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala anasema maana ya aya hii, ai idha tafarraghta min ashghalik, ni kwamba ewe Muhammad, pindi ukimaliza shughuli zako ukawa una time sasa ya ziada, usibweteke, simama kwa ajili ya ibada, fansab, simama kwa ajili ya kumwabudu Allah na kufanya maombi kwa wingi, tena muelekee Mola wako mlezi hali ya kuwa unamtumainia kwamba atakujibu maombi yako. Faragha sio mahala pa mchezo. Wakati unaopata sio sehemu ya kurelax kama mnavyosema wenyewe, nina muda sasa, shughuli zimepungua, wacha nijiachie. La, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha mafundisho makubwa kuhusu faragha. Faqala alayhi salatu wassalam, ni'matan maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Neema mbili wameshindwa kuzitumia kwa faida wengi katika watu. Watu wengi wamepunjwa kufaidika na neema hizo, na pengine wako nazo. Mtume akazitaja as-sihhatu wal faragh, afya na wakati. Kwa hivyo faragha sio sehemu ya kuiacha ipite bure. Wakati unaopata sio mahala pa mchezo, ni mahala pa kujielekeza katika taa na kukithirisha kumwelekea Allah, kama tulivyoona ayat katika suratu Sharh. Bilmunasaba, vipindi vya likizo ni faragha, ni time ile iko wakati wa mapumziko, watoto wapo tu. Kipindi hiki tusipokuwa makini tukaiziba faragha hii kwa watoto wetu, basi ni sehemu kubwa sana ya mwanzo wa kuharibika watoto. Na pana familia nyingi zimeshafikwa na majanga ya mmomonyoko wa maadili kwa watoto wao kwa sababu ya kuzipuuzia faragha za watoto. Watoto wakaachwa bila udhibiti wakati wa mapumziko yao, na wengine wanaona kufanya hivyo ndiyo uhuru kwa watoto, ndiyo kuwatia furaha watoto. Waache bwana, dunia imefunguka sasa hii, mambo ya kuwalea watoto kikoloni yamepitwa na wakati bwana. Kipindi cha faragha, hata maadui wengi wa Uislamu hawajalala. Huanzishwa ratiba mbalimbali za kuwapumbaza watoto wetu kwenye vipindi vya faragha zao. Na wengine ni wafanyabiashara tu, hata kama hawana malengo mabaya, labda mikakati ya ghazu, ya vita vya kifikra. Pana wengine hawako hivyo, ni wafanyabiashara tu, wanatumia fursa ya ule uholela na ule muda walionao watoto kutega mitego ya biashara zao kwa kuwatega wazazi. Na wengine ni watu wana mikakati, ni mipango ya kuwaharibu watoto, hasa watoto wa jamii za Waislamu, Uislamu ambao wao hawautaki na ni kikwazo kwenye mambo yao. A'da'u al-Islam min al-kuffar wal-mushrikin wal-munafiqin, katika makafiri, ima ni makafiri wa Kiyahudi au wa Kinasara, washirikina, wanafik na vibaraka wao wote, hata wale ambao hawana dini wanaojinasibisha nayo, wapagani. Ni watu wana mikakati ya kuwatoa Waislamu kwenye dini yao. Sasa watu hawa hutumia fursa hizi kwa kuweka ratiba mbalimbali. Kuna ratiba zinawekwa katika alqanawat alfadaiya, katika maintaneti huko, kwenye mablog mbalimbali zinawekwa ratiba za kuwashughulisha watoto. Michezo ya gemu ya kisasa inazinduliwa katika ma-internet, gemu za kufurahisha, magemu ya wanyama, magemu sijui ya ndege, magemu ya magari, mapikipiki, blog zinajaza michezo. Sasa ndio wakati wake. Na hata baadhi ya mitandao ya kijamii hutangaza ofa za kushusha magharama ya bando ili watu waweze kwenda kwenye internet kwa wingi, kwa sababu wanajua watoto wanajazana majumbani na watoto wana vifaa. Watoto wa kileo wana masimu, ma smartphone wanayo, wana makompyuta, wana ma-iPad, wana vyombo mbalimbali vya kutumia. Basi watu huchomeka ratiba zao kuwaghuri watoto wetu. Si hayo tu, almusalsalat fi tilvaz, mafilamu mbalimbali na series, tamthilia zinazowekwa na kuanzishwa wakati wa likizo ili kuwashughulisha watoto. Utakuta watoto masaa 24 au nusu yake au robo yake wanatumia kwenye kutizama television, wakifuatilia tamthilia fulani au movie fulani, ima kupitia TV au vyombo vingine vya kisasa hivi sasa. Maana wengine wala hawahitaji TV, wana malaptop vyumbani mwao watoto. Watoto wa kisasa bwana hutumia vyombo vyao vile kufuatilia mambo haya, na wengi wanaharibikiwa na kutizama maudhui zisizofaa zenye kuwaharibu watoto wetu kifikra na kimaadili, na wanaharibika ndani ya nyumba zetu. Na pengine wewe ndio umefunga wifi pale, internet free, ma MB ya kumwaga nyumbani kwa mzee pale. Waona hayo ndio maendeleo. Sikwambii wasailu tawasul alijtimaiya, hii mitandao ya kijamii ambayo ni mingi kwa sasa, yenye balaa na maudhui za kutisha. Baadhi ya mitandao imejaa picha za uchi, imejaa miziki na mambo mengi ya aibu yanarushwa wazi. Watu wanajiposti katika hali mbaya, wake kwa waume. Watoto wako pengine wanaingia katika mitandao ya kijamii, sitakuitaja hapa, mnaijua na mnayo katika simu zenu, na pengine watoto wenu wanayo. Lakini kwenye vipindi vya likizo ndiyo vipindi ambavyo kuna al-isabat al-mujrima, kuna vikundi viovu vimejizatiti kwa ajili ya kuharibu watoto. Mfano murawiju al-mukhaddirat, wauzaji wa ulevi na madawa ya kulevya, ndiyo fursa yao. Wakati mwingine huongeza mizigo kwa sababu watoto wamerudi, watoto wa shule za primary, masekondari na college mbalimbali wamerudi. Kwa hiyo wanaongeza mpaka mizigo yao katika ulevi. Na wako watoto wenye kutumia madawa ya kulevya, na wengine wakaanza kutumia wakati wa likizo kwa sababu ya kampani zao. Nyinyi mnafahamu wako watoto wanasoma lakini wanavuta bangi, wanatumia madawa ya kulevya, wanakunywa pombe, wanavuta shisha, wanasaga mirungi na maulevi mengine mbalimbali. Wanapopata faragha za likizo, basi huzidi watoto hawa katika mambo haya. Na baadhi ya klabu za starehe hazichungi hata umri wa watoto wao, wanaangalia pesa tu. Watoto wengine huenda klabu katika vipindi vya likizo kwa sababu ya faragha. Sasa pana watu wengi wanawaharibu watoto kutumia hayo madawa. Kadhalika wale wenye kueneza fawahish kazina waliwat, wenye kueneza machafu kama uzinifu na liwat, ndio kipindi cha kuwapata watoto. Pengine mtu hakumpata mtoto wakati wa skuli, ziko shule zina nidhamu, geti kali, hakupata fursa, walimu wamejitahidi huko kumdhibiti mwanao kisawa sawa, Hakupata upenyo, anakuja kuharibika wakati wa likizo. Anapokuja kwako sasa, huna usimamizi, uko bize, hujielewi, hujali. Unafikiria kwamba maadili yatajengwa na waalimu peke yao skuli au madrasa, bila kujua kwamba msingi wa maadili ya mtoto wako ni wewe, si watu wengine wakulelee. Na ndiyo maana baadhi ya watoto wanashindikana maskuli kwa sababu ya misingi waliopewa nyumbani kwao. Wazazi wao hawakuwapa malezi ya nidhamu na hishma na uungwana na dini. Wakienda kwenye maskuli hawawezekani. Watoto watukutu, watoto wadogo wana tabia mbaya. Wazazi wangapi wanaitwa bwana na kamati za shule, bwana kijana wako ametushinda, utatusamehe mzazi, tumejitahidi, lakini huyu mtoto wako amefika mbali, atatuharibia watoto, tunaitamani pesa yako, pengine ni mlipaji mzuri tu, lakini huyu kashaoza, tukimchanganya na samaki wetu wazima atawaozesha huyu. Iko mitoto yafukuzwa, kuto kuhamishwa mashule. Mtu alidhani kwamba maadili hupatikana shuleni bila kupitia wewe. Sasa pana watoto wanaharibikiwa wakati wa likizo kwa kuingia kwenye makundi mbalimbali ya uzinifu, makundi ya liwati, kwa sababu kaipata faragha nyumbani. Wako mabinti wenye kujiuza, wanaitwa wadangaji. Wengine watoto wetu na bado wanafunzi, mwanafunzi anadanga, anaambiwa ana mabwana na yeye. Bali kuna watoto hata wa kiume wanaharibikiwa, wanaingiliwa kinyume cha maumbile, wanajihusisha na vitendo vya ushoga. Wako hao wanapata faragha na wanaharibu zaidi wakati wa malikizo kwa sababu ya wazazi walioghafilika. Bali katika likizo kuna maeneo yanaandaliwa, amakinu tajammui al-atfal, ni maeneo ya kukusanyika watoto, maeneo maalum ya michezo kama vile amakinu al-abil jim, kama vile maeneo ya mazoezi. Kuna jimu huko, watoto wanafundishwa sijui football, wengine wanafundishwa basketball, si wengine wanafundishwa mchezo wa nini. Kuna klabu maalum huko ya kuwafunza watoto michezo. Watu huwakusanya watoto wao wakati wa likizo waende huko. Maklabu yana miziki, watu wamevaa uchi, hawa watoto wenyewe, hawa wakufunzi wao, ikhtilat, mchanganyiko, watoto wa kiume wa kike. Lakini mzazi bwege kabisa, anasema amekwenda gym, mtoto lazima mazoezi bwana. Hajiona ndio maendeleo, ndio uzungu ule. Haya makumbi na maklabu ya michezo yanaharibu watoto wengi. Bali katika kefu mbalimbali za kompyuta, leo mambo ya internet ni biashara. Watu wamejenga vibanda vyao, wameziweka kompyuta huko, na internet iko sharp kabisa, unaingia unalipa kwa masaa. Wanawatega watu. Kipindi hiki kuna mtoto anabano kwao, lakini anatoka anaingia kwenye internet ya kulipia. Vile vibanda vinawasubiria watoto. Hawana haya watu, wala hawajali maudhui ambazo watoto wanaangalia. Kwenye vibanda vya internet utakuta marundo ya watoto wakati wa likizo, wanajimwaga huko kwenye ma internet wakiangalia vitu mbalimbali. Lakini arihlat alfasida ila sahil, misafara, safari za ufisidifu, picnic, watu husafirishwa kwenye mabichi huko, sijui kwenye maeneo gani yenye vitu mbalimbali vya kutizama bila mipango wala kuchunga. Bali wengine wakasafirishwa ila alaqaribi ghairi almutadayinin, watoto wakasafirishwa kupelekwa kwa ndugu wasiokuwa na dini, pengine makafiri au ni waislamu waovu, hawana ibada, nyumba zao ni za munkarat. Mtoto wako uliomtunza vizuri unamsalimisha kwa ndugu yako huyo, ndani ya likizo ya mwezi mmoja tu anamuharibu kwa ratiba za pale nyumbani kwake. Mtoto anaona pale kwako wewe alipotokea kama vile jela, kule kwa baba mdogo kule, kule kwa mjomba kule, kule kwa anti, tunataka tuende kwa anti kule, kwa sababu kule hujiachia, hakuna dini. Watoto wanapenda kwenda kule, na pale kwao wanaona ni jela.
Sasa pana watu pia hawachungi hilo. Watoto wako wanasafiri kwenda wapi? Ndugu yako akhlaki zake zikoje? Malezi yake yakoje? Watoto hawa kipindi cha wiki 2 au 3 watapata athari kiasi gani? Na wakati mwingine unawapeleka we haupo wala mama yao hayupo, umemkabidhi wa jamaa yako moyo wa watoto wako. Anta aqil, na unajua udhaifu wake. Sisemi kwamba ndugu wasitembeleane, tuna mipaka. Pana ndugu wengine kuwatembelea ni wewe na mtoto wako mkono kwa mkono, mtaenda, ukifika pale mtasalimia, utamtambulisha wazee wake, na yale mambo ya hovyo yatazuiliwa pale kwa sababu upo. Hili usiliweke, ndiyo kwa nidhamu, kwa sababu unajua udhaifu wa jamaa zako. Bali pana sehemu mbalimbali za starehe, watoto hupelekwa maeneo ya michezo, wengine wakapelekwa mbugani, si vibaya, lakini wakiongozwa na waovu bila kuchunga, watoto wakaharibika kwa sababu ya jina likizo. Sasa haya nazungumza ni wale ambao wa mustawa wetu tu sisi watu wa kawaida. Pana watu waliofika mbali kifedha na kivyeo, watoto wake husafiri hata katika nchi za mbali, nchi za kimagharibi, watu wanakwenda picnic huko. Na hii Disemba mzee yuko livu na watoto huko kwa watu waovu huko na manchi mengine mbalimbali, husafiri watoto wakafanya mambo ya hovyo bila ufuatiliaji wa mzazi. Likizo hizo. Bali tunaona wakati wa likizo, barakallahu fikum, ile faragha ambayo inapatikana, tunawaona hunaka atfal asaibuna fi shawari, wako watoto wanazurura njiani humu kalbahaim, kama vile wanyama, hawana usimamizi wowote. Hakuna kuja madrasa, huko nyumbani hawadhibitiwi, geti liko wazi, wataingia, watatoka, wataenda kwenye mipira, sijui kwenye kuogelea, misituni huko, sijui wanakwenda kusaka kware, wengine, yani vurugu wakati wa likizo. Watoto wanazurura kama wanyama, na ndio wale wengine wanauokota usoro mitaani vipindi vya livu, na mzazi anaona likizo, wacha wajiachie bwana. Ile boarding bwana inawabana kweli kweli, mtoto amepooza bwana, wacha achangamke kidogo. Watoto wanaharibika. Ndugu zangu Waislamu, hizi ndio hali ambazo kwa uchache sana wanazipitia watoto wetu katika vipindi vya malikizo. Kadhalika wako watoto wengine, huo ndio mfumo wa malezi yao, ni mamoja wakati wa likizo au usiokuwa wa likizo. Wazazi wameghafilika na majukumu yao. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in. Amma ba'd. Ayuha an-nas, ni'matul awlad ala al-aba. Tuzindukeni wazazi wenzangu, ndugu zangu Waislamu, watoto ni neema Allah subhanahu wa ta'ala ametupa, lakini pamoja na kutupa neema hiyo akatubebesha dhamana kubwa sana ya kulea. Usijitie hamnazo ukajitia mughaffal, ukaacha majukumu yako ya kulea watoto wako ukidhani kwamba kuna mwingine wa kuwalea au utasalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa huo uzembe wako kusimamia watoto wako. Usijidanganye. Ukisoma Qur'an utaona kwamba al-auladu fil Qur'an al-Karim zinatul hayati dunya, watoto hawa wametajwa ndani ya Qur'ani kama ni mapambo ya maisha haya ya dunia. Watoto ni pambo shekhe, watoto ni neema. Na ukitaka kujua ni neema, uwakose watoto, waulize wale ambao wamekosa watoto, hata kama wana kila kitu. Mtu ana mali nyingi, ana cheo kikubwa, ana watu wenye kumkubali wengi, lakini hana watoto.
Hana furaha, wallahi alazim. Na wewe huna kitu, hujatoa rushwa wala hujahonga chochote, kwa fadhila ya Allah tu amekujazia watoto wa kike na wa kiume, tena kawapa afya, kawapa na akili. Na kuna wengine wamenyimwa na wana kila sababu za kupata watoto, wana kila mazingira ya kuwalea vizuri watoto, hawana. Na wengine wanapewa watoto wasiofaa. Pewa mtoto mgonjwa, mtoto ni kumshughulisha, hamna furaha tena, hategemei yule mtoto kumsimamia yeye, yeye ndio amsimamie mtoto wake toka amezaliwa mpaka anakuwa. Ibtila kwa watu Allah anawapa mitihani, na Allah ni mwenye fadhila zake, huenda akawapa badali wazazi hawa ambao wanataabika na watoto wao wagonjwa, wakafanya subra, wana ajiri kwa Allah. Na kwambia pana watu wana mitihani hiyo, watoto wake aliowapata wagonjwa, mwingine wawili watatu hawako sawa. Wewe unao jamaa wanaruka kweli kweli, wana afya, kule kula mpaka uwapimie, ukisema wajiachie sufuria inaisha, vyombo kweli kweli. Allah amekupa watu hao bure kabisa, ni mapambo haya dunia. Qala ta'ala katika suratul Kahf, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni pambo bwana, ni pambo la maisha ya kidunia. Watoto ndiyo furaha yetu, watoto ni neema, na hili analihisi kila mwenye mtoto, anaiona neema yake. Na jitazame kabla hujapata mtoto na baada ya kupata. Na hata wenye kuoa na kuolewa, akili yake cha kwanza baada ya kuoa kuolewa anafikiria kupata mtoto, maana ndoa haitakuwa na raha kama hakuna mtoto. Matatizo yataanza hapo baina yenu wanandoa, na wale ndugu viherehere wataingia, hasa mawifi, kwa sababu tu ya shida ya mtoto. Ni pambo la dunia. Na Allah katika Qur'ani tena katika sura Ali Imran anatuambia, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin, wamepambiwa watu. Zuyina linnas, imepambwa kwa watu, hubbu shahawat, kupenda yale yenye kutamaniwa na nafsi, minan nisa'i wal banin, al-aya. Katika hivyo ambavyo nafsi inavipenda na kuvitamani, miongoni mwa hivyo ni wanawake na watoto. Aya hii imetaja pia watoto ni katika neema. Al-aulad hum minnatu min Allah, watoto kwenye Qur'ani wametajwa kama ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fatastahiqu ashukr, neema hii inastahiki shukurani na sio kufran. Unapokuwa na watoto ni neema. Qur'ani imetufunza kuishukuru neema ya watoto, na Qur'ani imewataja baadhi ya waovu ambao walipewa neema ya watoto na mali, lakini wakaitumia neema ile vibaya, hawakushukuru, bali badala yake wakafanya kufran, wakajigamba kwa sababu ya mali walizokuwa nazo, kwa sababu ya wingi wa watoto waliokuwa nao, wakatumia neema ya watoto vibaya. Mtu akatumia watoto wake kama jeshi la kuwaangamiza watu wengine katika uovu. Mimi nina watoto bwana, usinichezee, nitapiga mruzi hapa, wakitoka utatoka ngeo wewe. Anawatumia watoto kama jeshi la kukomoa watu. Atadhulumu, atatukana, nijibu uone. Napanya kama wewe nimewafungia kule, nikiwafungulia tu utatafuta pa kutokea hapa. Sio kazi yake. Sasa pana watu wanawatumia watoto wao kama majeshi ya uovu na kudhulumu. Wametajwa vibaya na Qur'an. Katika watu hao ni yule al-mushrik al-Walid ibn al-Mughira, namna alivyojigamba na watoto wake mpaka Allah katika suratu al-Mudaththir Allah anasema dharni waman khalaqtu wahida, niacheni mimi na niliyemuumba peke yangu. Anazungumzwa hapa, wanasema ulama, hadhihi al-ayat nazalat fi al-Walid ibn al-Mughira. Allah anasema dharni Waman khalaqtu wahida, niacheni mimi na niliyemuumba peke yangu. Waja'altu lahu malan mamduda, na nikamjalia yeye mali nyingi, akawa na mrundo wa mali hapa mpaka huko. Wabanina shuhuda, na watoto waonekanao kila mahala, kila ukikata mtaa watoto ni wake. Wanani huyu? Hawa fulani, na huyu wa kwake pia, yule kule wa kwake, mitaa yote kajaza watoto. Allah anamzungumza Alwalid, wabanina shuhuda, na watoto wenye kuonekana kila mahala. Allah kampa watoto wengi huyu bwana, lakini akafanya kufuru. Bali Allah anasema wamahattu lahu tamhida, na nikamtengenezea yeye mambo yake huyo Alwalidi, kuyatengeneza ikawa mambo yake ni fresh kabisa, maisha yanaenda. Akatumia silaha hii kupambana na Uislamu, kupambana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kanat aqibatuhu khusra. Neema ya watoto sio neema ya kuichezea. Lakini pia ndugu zangu katika imani, innal abnaa amanatun wa mas'uliyya. Hawa watoto wetu hawa, hii ni amana na ni jukumu hilo tumepewa. Mnaifahamu hadithi ya Abdullah ibn Umar, alhadithu inda al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala fi sahihi, يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Nyote ni wachunga, ni wachungaji mliopewa jukumu, na nyote, kwa maana kila mmoja wenu ni mwenye kuulizwa na kile ambacho anakichunga. Hadithi ni ndefu. Sehemu ya hadithi Mtume akasema warrajulu ra'in ala ahli baitihi wa mas'ulun anhum, na mwanamume ni mchungi kwa watu wa nyumbani kwake na ni mwenye kuulizwa kuhusiana na watu wake. Wewe mzazi, wewe mlezi, ima mzazi wa kiume au mzazi wa kike, mama au baba, baba mdogo, baba mkubwa, shangazi, mama mdogo, mjomba, babu na mfano wa hawa, maadamu chini yako pana watoto na wewe ndio msimamizi, hilo ni jukumu umepewa. Wanapoharibika watoto hawa, mas'uli wa kwanza mbele ya Allah ni wewe. Ikiwa hujatimiza wajibu wako, timiza wajibu wako. Inawezekana ikatokea umefanya kila kitu, umewalea vizuri, umewafundisha dini, umewachunga akhlaq, masomo mazuri, wa maadhalika Allah akakadiria ikawa watoto sio, angalau hivyo wewe huna lawama mbele ya Allah ikiwa Allah anajua ulitimiza wajibu wako. Maana inawezekana ikatokea kama mtihani hiyo imewatokea manabii wa Allah, watoto wao wakawa sio. Mtoto wa Nabiiullah Nuh alayhi salam walikengeuka, hakuwa katika mfumo wa mzee wake. Huwezi kumlaumu nabii wa Allah Nuh kwamba hakuwa analea, utakufuru. Dhaka nabiiullah. Aimma fi tarbiyah, manabii ni vinara, ni viongozi kwenye malezi. Wa hakadha Lut, mke wake alibadilika. Tuna mifano mingi. Ninachokizungumza hapa, mzazi asimamie majukumu yake, isiwe mtoto kuharibika kwake ni sababu ya uzembe wako. Na watoto wengi wenye kuharibika wanapitia uchochoro huu, uzembe na ujinga wa wazazi katika dini. Hawajui jambo la maana la kuwatangulizia watoto wao. Si tunao hao wengi tu. Mtoto hamjui Allah, hamjui Allah, hajui Qur'an, hajui adhkari. Kitoto kidogo ndio cha kukilakinisha adhkar. Nani Allah? Kumfundisha Qur'an huruf akiwa mdogo, ndio kwanza madrasa humleti, wala mwalimu wa madrasa humpeleki kwako, wampeleka daycare. Anaanza kumeza fikra za watu waovu. Daycare wala sio ya Kiislamu. Amewezesha lugha za Kiingereza, fikra za watu, sijui wakoloni kadha, watu hawa, fikra za Wagiriki. Kitoto kidogo kinajua mambo makubwa ya kilimwengu, anazungumza lugha 5 6, hajui dini, mdogo, Wake safi, badala kuujaza imani na taa, ajitambue kwanza, unajaza uozo. Hawa ni wazazi wasiojitambua. Haya, wewe utamlaumu nani? Kweli unaacha madrasa kwa mtoto mdogo, watanguliza daycare. Haya basi changanya, aende hiyo daycare yenye nidhamu au chekechea yenye nidhamu, na tumuone madrasa, au nyumbani kwako paende mwalimu mwenye nidhamu, mwenye kujua dini, awe anafundisha pale kwako, na wewe unamtazama huyo mwalimu kama unavyotazama walimu wa skuli na maada makubwa makubwa kule. Lakini wapi, hilo hamlitaki, kwa sababu fikra za Waislamu wengi zimeathiriwa na jamii ya kikafiri. Tunafikiria dunia tu, yaani tunafanya uwekezaji wa watoto wetu watufae hapa duniani, hatuna uwekezaji kwa watoto wetu kutufaa akhera. Na ndio maana watu wenye kusomesha watoto wao dini humu, kwa sisi wenyewe pia anaonekana mshamba tu, mtu yuko nyuma bwana. Lazima ujipange. Hii ni Tanzania bwana, wafikiri Saudi hapa, hapa sio Yemen bwana. Anatoa lugha hizi kwa mtu ambaye anamsomesha mwanae dini. Fikra chafu. Wasomesheni watoto wenu dunia yao wajitambue, lakini msizembee upande wa dini yao na roho zao, mtaharibikiwa. Sasa insha Allah taala, leo tumefungua haya mazungumzo. Khutba inayokuja tutakuja kusoma maneno makubwa ya maana sana aliyozungumza al-Imam Abu Hamid Muhammad Al-Ghazali At-Tusi An-Naisaburi Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Ihya'u Ulumuddin. Tutakuja kuyasoma hayo na ziada yake ya mazungumzo mengine ya baadhi ya maneno ya ahli ilm katika jambo la kuwalea watoto wetu na kutumia ile fursa ya udogo wao. Kisha baada ya hapo, katika mfululizo wa khutba hizi tutasoma sasa ususun, na hiyo ndiyo mada yangu na ndiyo mahala ambapo patatusaidia biidhnillah katika kuwalea hawa watoto biidhnillah alkarim. Hizi ni asbabu, huenda Allah akatuhurumia sisi akawaongoza watoto wetu wakawa ni wema, wakawa na maadili, wakatusaidia sisi katika dunia yetu na akhira yetu kwa kutimiza baadhi ya mambo. Pana vitu vinaitwa ususun wa wasailun litarbiyati alawlad fi alislam, misingi na sababu za kuwalea watoto katika Uislamu. Nimezikusanya kupitia maneno ya ulama takriban sababu 15, na kila moja inahitaji kuelezewa. Na hutuba hizi katika mwezi huu wa Disemba huu zitagusa mambo haya kwa mfululizo biidhnillah alkarim. Bihadha alqadri kifaya, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa aqimus salah.